Upinzani uliopo dhidi ya sheria ya Mungu ni mpango au mkakati ambao shetani amekuwa akiutimiza au akitimiza malengo ya kile ambacho anakidai kwamba sheria ya Mungu haipo tena, na lengo lake kubwa ni kuwatenga watu wa Mungu na ibada takatifu, ibada halisi ambayo inamhusu Mungu aliye Mungu muumbaji wa vitu vyote. Hivyo mkakati ambao anao sasa hivi ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu linahafifishwa, ukweli wa maandiko unapindishwa. Kwa ufupi, ibada takatifu kwa Mungu halisi aliyeumba mbingu na nchi isiwepo tena kutoka kwa wanadamu, ndilo ambalo shetani amelikusudia. Hivyo kwa watu wa Mungu ambao wamekusudia kumwabudu Mungu katika roho na kweli, imewapasa kumtii katika kweli. Kweli ni neno la Mungu, na Biblia inasema yeye asemaye nimemjua na wala hazishiki amri ni mwongo na wala kweli haimo ndani yake.